Walhamdulillah. Naam, ambaye ana swali katika haya tuliyosoma falyatafadhal. Naam. Darasa la jana lasemaje? Ndio. Je, kombe linaingia katika uchawi? Nakusudia hivyo. Kombe ni nini kwani? Kombe mara nyingi wanatumia rangi ya zaafaran. Chukua zaafaran, wanaandika sura au baadhi ya aya kwenye sinia, wanaandika mpaka mwisho kama Ayatul Kursi au qul a'udhu birabbil falaq au qul a'udhu birabbin nas, alafu wanatia maji tia kwenye chupa, mtu mgonjwa akanywa. Baadhi ya ahlul ilmi katika ahlus sunna wameona hili halina neno, ni kama vile mtu kayasomea maji kisomo cha ruqya. Baadhi ya ahlul ilmi wakasema hili halikunukuliwa kutoka kwa as-salaf, kinyume na vitu vingine. Kuliacha hili ni aula, kwa sababu ndani yake kuna mahadhiri mengi, yani yale ya kuchukuliwa tahadhari. Tuliyasoma haya, sikumbuki kwenye mlango gani nini hapa ilikuwa au irshad, lakini tuliyataja maneno ya Ibn al-Uthaymeen rahmatullahi alayhi hapa hapa. Almuhim kwamba tuache kutumia makombe, badala yake tusomeane maji, mtu anywe maji, mtu asomewe ruqya na vitu kama hivyo. Kile kutumia makombe haya kuandika karatasi hizo aya kadha wa kadha, hapana. Wao walizungumzia masala ya kuziandika zile aya, karatasi za aya au aya kwenye karatasi, alafu mtu akafunga akajifungia kama vile hirizi, kwamba hii sio kazi yake. Lakini pia hii unaifanya Qur'ani iwe ni urdatan lilhawan, mtu ataingia nayo chooni, mtu ataingia nayo pale pasipostahiki, mtu atakaa atazungumza maneno machafu akiwa iko nayo na vitu kama hivyo. Na masala ya kombe, kama sijasahau, Ibn Baz ameona kwamba hakuna ubaya kutumia aya za Qur'an tukaandika kwenye maji, lakini aula kuacha hilo, wallahu a'lam.